Naokoka tu, ipo siku. Si hata hivi naokoka. Mimi naokoka. Sio kwamba siokoki, mimi naokoka. Omwana wa ale awa ale. Bashi olo wetu na bahu wetu balotenda bino. Oto anyolo oke mala abele ebe washikwebelela e wembe. Ina maana kama watu anyolo oke ina maana ole yetu yashika ibele. Yaani hiyo Eshimono hiyo ndo jina langu kabisa, halali. Jina la baba na mama. Unaelewa? Kwa kuna lile jina la nyumbani na lile jina la ulimwengu. Kwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee, ndio jina la ulimwengu. Jina la Walabata.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, hello guys, mambo vipi ndugu watazamaji wa Benety Media. Hii hapa ni Benety Media Online na anayekuletea matangazo moja kwa moja ni Monster. Nyuma ya kamera nipo na Director Zege. Na leo ni siku nyingine tofauti sana ambapo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na BM Dada unayekwenda kumuona kwenye skrini za Benety Media. Kwa hiyo kuwa nasi chonjo ili uweze kujua ni kipi ambacho tutakwenda kubonga naye. Na kama itakuwa ni first time unakwenda kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, share na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Mambo vipi?
Safi.
Naendeleaje?
Salama.
Mishe vipi?
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Na watu wasiofahamu jina Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee, ladha gani?
Ladha naijua mwenyewe, huwa ni siri yangu kabisa kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo utofauti gani pia ambao upo na wanawake wengine?
Utofauti upo na ujua mwenyewe.
Ya, lakini pia ni kazi gani ambayo unakwenda kujihusisha nayo hapa kwetu?
Kazi mi, yani tuseme mimi ni mfanya biashara. Yeah.
Okay, Shishi Baby, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye ni kipenzi cha watu. Ukifika sehemu lazima watu wacheke. Sawa. Hivi ni burudani gani ambayo upo nayo?
Maneno tu mazuri ninayotoaga kwenye mdomo wangu lazima wacheke. Maana sitoagi neno yote ile mbaya. Maneno yote ninayotoaga ni mazuri. Yana ladha nzuri kama ladha yangu pia.
Lakini sometimes tunakuona ukiwa ni marafiki wa wanaume sio wanawake. Kwa nini usio marafiki wa wanawake wenzako hadi uwe marafiki na wanaume sana?
Napenda sana kuwa karibu na wanaume. Sababu marafiki wengi siku hizi wa kike hawaaminiki. Hawaaminiki kabisa. Na ndio kwa maana siwataki tena marafiki wa kike. Huwa ni wanafiki sana.
Kweli?
Ndio.
Ya, na ni tukio gani ambalo lilikutokea sawa kwenye marafiki zako wa kike hadi uweze kupoteza uaminifu?
Ya, umeuliza vizuri. Kuna rafiki tu unaweza ukawa una mtu wako. Akwambia, jamaa langu twende kwanza hapo kwa maana ushemeji yako. Anaenda kabisa, anakaa pale, mnacheka, kama ni kunywa vile vinywaji tunakunywa, kama ni kula tunakula. Lakini mwisho wa siku unakuja kukuta amekuzunguka, anaanza kutoka na yule mtu wako. Ila nikiwa rafiki mimi na mwanaume, hata nichukulia yule mume wangu.
Kuna kauli ambazo zimetrend mtandaoni. Ikiwa umealikwa na Shishi Baby, ukifika nyumbani kwake lazima kwanza uvute kitu. Ina ukweli gani?
Hiyo ni kweli. Lazima afute kitu, ni kweli. Hiyo ni karibu. Hiyo ni karibu kwanza. Hiyo ni karibu. Kuna watu wengine ukifika nyumbani kwao wanakuulizia unakunywa maji, unakunywa soda au unakunywa bia? Hamna, ila kuna maji na kuna bia na kuna soda. Na kuna ile unayosema hapo kwamba anafuta hii. Hiyo ni halali. Lazima kabisa.
Ni kitu gani?
Skanka.
Skanka ndo nini? Mimi sielewi. Mimi ni mshamba.
Kwa shamba uelewi. Skanka, ganja.
Eti mimi nilijua labda hata ni kuvuta kamba, aweza kuvuta pumzi. I say, bana, huyu hapa ni Shishi Baby. Kwa hiyo ikiwa ni first time kabisa unatembelea channel yetu ya Benety Media, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu kwa wakati. Faidi nasi tupo Benety na wewe leo na kesho. Ya Shishi Baby, wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukirafikiana zaidi sana na Everina ambaye ni mtoto wa Baba Juma, ambaye sasa hivi tunamuita ni mtumishi wa Mungu. Sawa. Hivi undugu wenu upoje?
Ndugu wetu ukoje? Yule ni rafiki yangu, tulirafikiana naye sana. Isitoshe baba yangu alirafikiana na baba yake. Kwa ule urafiki ukawa kama undugu.
Okay, lakini pia nadhani unatembelea kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya maneno ambayo yametrendi sana huko mtandaoni, baadhi ya clip ambazo zimetrendi sana mtandaoni kana kwamba ameamua kumrudia Mungu wake. Hivi wewe kama unachukuliaje kauli hizo?
Hiyo ni sawa. Ila nitaongea Mkiluga, nitakujibu Mkiluga. Omwana wa ale awa ale bashi olo wetu na bahu wetu balotenda bino. Oto anyolo oke mala abele ebe washikwebelela e wembe. Ina maana kama watu anyolo oke, ina maana ole etu yashika ibele. Ole tu yashika ibelela ni eto maoto anya.
Ya, na sisi wasioelewa lugha hiyo tunahitaji kuelewa.
Sijui.
Tuambie basi hata kwa Kiswahili.
Aya. Yaani kwa Kiswahili naweza nikasema hivi, uwezo ukarudia mtoni mara mbili kama hujasahau kitu chochote kule mtoni. Ina maana ameamua kumrudilia Mwokozi wake sababu labda kuna kitu alikuwa amekisahau huko kwa Mwokozi wake.
Lakini wokovu wake wewe unapokeaje?
Mimi siaminia kama ni vya kweli.
Lakini ye mwenyewe kabisa akisimama na ameongea.
Ni uongo, mimi sijakubali. Ni uongo tu.
Sasa ni kitu gani ambacho unakihisi wewe? Eza ni siri gani ambayo imejificha hadi uweze kusema kwamba eti ni uongo?
Yeye ndo anajua siri yake. Unafikiri kuokoka inakuwaga ni hivi tu? Unatoka chooni unakuja kurupuka eti kwamba nimeokoka? Hamna. Ila yani tuzidi kumwombea tu Mungu, kama ameokoka kweli basi Mungu azidi kumjalia katika wokovu wake.
Hivi iliwahi kutokea siku ambapo mpo pamoja akawa anatoa maneno ya wokovu kana kwamba rafiki yangu nahitaji siku moja twende kanisani tuokoke nini?
Siku moja moja, siku moja moja alikuwa anakumbusha kumbusha maneno kama hayo, lakini sio sana.
Na wewe ulikuwa unayapokeaje?
Nilikuwa nayasikia tu, maana nilikuwa sielewa naongea nini.
Eti.
Ndio.
Na hivi ni kitu gani ambacho unakipendelea zaidi sana ikiwa kama mpo pamoja marafiki zako?
Kuongea, mnapiga story, mnacheka, mnakunywa hata na kabia kachupa kamoja kamoja.
Lakini vipi tutegemee siku gani na utakwenda kuokoka?
Taokoka tu, ipo siku. Si hata hivi naokoka. Mimi naokoka. Sio kwamba siokoki, mimi naokoka. Kodi niende kanisani nipige ngoma au nivae kanzu na kitambala mkichwa. Naokoka tu, kila siku naendaga kanisani kusali.
Ya watu tunatamani kuona siku moja Shishi Baby akiwa pamoja na Everina wakivalia kanzu ya huduma au pamoja na mzee Baba Juma pale wanafanya vitu vikali vikali, yani mambo ya huduma yale mambo ya kimungu Mungu eti.
Sio kwa sasa hivi. Sio kwa sasa hivi au kwa mwaka huu. Sidhani kama inaweza kawezekana.
Kwa sababu ni kitu gani ambacho unakifaidi zaidi sana papo ulipo ukashindwa kupiga hatua
Mimi bado ni mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo sana. Bado dunia inanipeleka. Ila ipo siku tu. Nitaenda siku moja niende kuwatembelea huko kwenye wokovu wao, sijui wanapoita wamemrudilia Mwokozi wao. Ipo siku, lakini kwa mimi sio kwa sasa hivi. Sidhani kama itatokea.
Ya, kwa sababu imetoka mwaliko ikiwa kama kuna marafiki watu moja mbili tatu ambao yote ambaye anajisikia kwamba tena ana shida akaribie maeneo yale ili aweze kupata huduma. Unapokeaje mwaliko?
Nikiwa sina kazi yoyote ya kufanya, nikiwa sina sehemu ya kwenda, basi naweza nikaenda kujumuika nao.
Anyway, lakini pia tumeona kwenye mwili wako kuna michoro, kuna tattoo, kuna vicheni mbalimbali. Tattoo ina maana gani kwenye mwili wako?
Tattoo nimependa tu, ni mchoro. Yaani nimeupenda. Tattoo ni kama unaweza ukaenda saluni, nimechoka na rasta, ngoja nikazitoe nikashevu para.
Kweli? Na vipi nani cheni ya mguuni ina maana gani?
Nimevaa tu kama mapambo, kama urembo. Ila sijui ina maana gani.
Ya, hivi tutegemee lini Heshima na utafunga ndoa?
Usinichekeshe. Ndoa nitafunga tu nikitaka.
Ya, Ya, kwa sababu hapa kwetu kempu kuna wanawake wengi ambao wanaingia kwenye ndoa, yani kila kukicha unakutana na ndoa njema. Na alafu kuna hii babu kubwa ambayo inasikika mtandaoni sana ya Nyagomeni pamoja na Dogo Zuu. Unazungumziaje hilo?
Pale hamna lolote. Hata huyo Dogo Zuu mwenyewe ni mjinga tu, ni mwanamke ambaye ana akili, hajielewi. We angalia kwanza, imagine. Yule sijui Nyagomeni ana wake sijui kama watatu. Amekuja kumuongeza na yeye huyo Zuu ndo wanne. Alafu anasema nilikuwa sijaoa, hapa ndo nimeoa. Je, kuna wale watoto atakuwa anasema nilikuwa sijazaa, hapa sasa ndo nataka nizaliwe watoto wazuri? Hamna. Hata huyo Zuu ipo siku na yeye ataambiwa hivyo hivyo, nilikuwa sijaoa hivi sasa ndo nimeoa, na yeye itamtokea.
Ya. Lakini yawezekana pia katika wanawake ambao alikwenda kuishi nao na huyu ambaye amemchukua, labda kuna utofauti ambao amekwenda kuona yeye kama yeye.
Bado wanadanganyana, hamna lolote, hamna chochote kweli, tusidanganyane.
Ya, kama wanavyosema watu, mwanaume anafuata mwanamke mwenye shape zake, wengine wanasema mwanaume anafuata mwanamke mwenye sura yake. Inawezekana kwa kuna kitu ambacho ameki approach it.
Ni kwa sura, ni kwa shepu, ni kwa mwili, ni kwa mvuto, hana chochote, hana chochote kabisa.
Nani huyo?
Zuu hana chochote, hamna. Sema mtu akipenda ni hivyo, mtu akipenda ni hivyo, kweli amependa, acha kwanza aridhishe moyo wake. Yeah. Lakini kwa kusema kwa mwili, kwa shepu, kwa sura, hamna chochote, hamna lolote.
Labda ukikutana na Nyago neno gani utamwambia?
Tamwambia Nyago tu ni mjinga, hana akili. Hata kama anajua yeye alikuwa hajaoa, asingetangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba nilikuwa sijaoa, hivi ndo nimeoa. Hamna, alikosea. Ili yule wale wake zake na wenyewe ile neno waichukuliaje au waipokeeje? Huo ndo ujinga aliofanya. Angeoa tu na angekaa kimya, nimeoa kweli, ni kawaida ya mtu kuoa, ila alikosea, asingetoa maneno kama yale. Alikosea sana.
Ya, na ndoa yao ni tarehe 30, utakuwepo?
Siendagi kuvile vya kwanza ni vya burofa. Siwezi kwenda.
Ya, anyway, lakini pia kuna watazamaji ambao wanakufahamu kwa jina la Eshimonwe. Vipi, kuna utofauti gani kati ya Eshimonwe na Shishi Baby?
Yaani hiyo Eshimonwe hiyo ndo jina langu kabisa, halali. Jina la baba na mama. Unaelewa? Kwa kuna lile jina la nyumbani na lile jina la ulimwengu. Kwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee, ndo jina la ulimwengu. Jina la Walabata.
Eti. Lakini pia ilikuweje hadi ukaweza kupewa jina la Eshimonwe, kwa sababu kila jina na maana yake?
Ya mimi kuna makaka zangu, tuseme marafiki zangu wale wa kiume, walikuwa wananitaga dada Eshi. Kwa hiyo nikaona hii dada Eshi ngoja tu igeuzwe basi iwe dada Shishi. Na ile Shishi ikaja kuzaa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Okay, asante sana. Lakini pia kuna watazamaji ambao wanatamani kuona Shishi Baby akiwa kwenye ndoa, akiwa na mume wake. Eti, unazungumziaje hilo?
Nitaolewa tu hivi soon, wala hata wasijali. Wasijali kabisa, waandae zawadi tu.
Na vipi labda akijitokeza mwanaume kuja kuku approach na anatamani kuishi na wazingatie nini?
Umeuliza vizuri. Azingatie kile kinachotaka moyo wangu mimi.
Kitu gani?
Yeah. So kwamba kisa amekuja yeye ni ananitaka kweli, amenioa kweli, nitakubali kuolewa, lakini sio kwamba anipe yale masharti. Kwanza mimi ni mtu napenda sana starehe, na starehe yangu ya kwanza ni mpira. Kuna mpira, kuna live band na kamnyweso. Yaani hivi vitu vitatu hivi akiniweka uhuru kwenye hivyo vitu, basi atakuwa ameoa mwanamke mzuri ambaye atakayempenda kweli.
Na hivi labda ukiolewa ni kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kabisa wewe kukiacha?
Kitu cha kwanza mimi kukiacha, labda kuzurura, tuseme kutoka pale kwangu, siwezi kutoka Kabla mume wangu hajanipa ruhusa mimi. Hicho naacha, lakini hivyo vingine vyote hamna, siwezi.
Neno la mwisho kwa watazamaji.
Nawapenda sana. Mungu awajalie. Mungu awajalie. Na tuzidi kupendana jamani, tuzidi kuwa na upendo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ni hayo. Asanteni.
Ukikutana na Everina utamwambia neno gani?
Nitamwambia, nitampa hongera tu. Nitampa hongera. Maana haikuwa rahisi.
Bana, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Monster, nyuma kamera nipo na Director Zege. Tulikuwa tukipiga story mbili tatu pamoja na Eshimonwe, jina maarufu kama Shishi Bebe. Kama itakuwa ni first time unatembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kufaidika na Benety Media. Tupo Benety na wewe leo na kesho.